Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Mimi naitwa Mohamed Kamilagwa, ni mkuu wa masoko wa kampuni ya Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo, kampuni zinazoshughulika na usafirishaji wa bidhaa mbalimbali za wateja wetu kutoka China, Dubai, Uturuki na nchini Marekani. Kwa mara nyingine tena tumefika kwenu hapa na ndugu zetu wa Tanzania Prisons. Ni timu ambayo tunaipenda sana na tumeona juhudi zake kuongezea tu mechi zilizopita mbili, wamefanya vizuri sana na tunategemea trend hii inaweza ikaendelea kwa mtindo huo huo hata katika mechi inayofuata na possibly zinazofuata. Niko hapa kwa niaba ya uongozi wa Silent Ocean kama alivyoongea ndugu yangu Toby hapa kwamba lengo kubwa la Silent Ocean mbali ya kufanya sponsorship, lakini pia kuongeza ushindani katika ligi yetu. Ushindani unapokuwa mzuri, basi unaweza tukafika hata hatua ya kupata timu ya taifa iliyokuwa bora. Kwa hiyo kwa juhudi hizi sisi tuliona kwamba Tanzania Prisons ni mahala sahihi kabisa, kwa sababu ni timu ambayo kwanza iko chini ya jeshi, lakini pili ni timu ya umma kwa ujumla. Kwa hiyo tukasema tukitia nguvu huko, basi inawezekana tukaongeza wigo wa kuweza kupata vijana majasiri ambao watatupa impact kubwa katika mchezo wetu wa soka hapa Tanzania. Mara kwa mara tumekuwa tukipongeza timu yetu, lakini pia tukitia kashikashi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatoka na matokeo mazuri na wanaweza wakawepo katika position nzuri za ligi inayoendelea. Kwa hiyo lengo kubwa, watu wa industrial psychology and sociology wanasema mafanikio mengi ya binadamu 40% ni mindset yake. Mindset yake amejiandaa vipi katika kushinda au kushindwa. Kwa hiyo sisi tunatumia falsafa hiyo hiyo kuhakikisha kwamba Tanzania Prisons ina vijana wazuri sana na na uwezo mkubwa sana, lakini kuna wakati unapata kama inferiority. Sasa inapotokea kampuni kubwa kama Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo likakaa nyuma yake na kuwasukuma kuweka motivation ile 40% ile ya mindset, unaweza ukakuta inakuwa kubwa sana. Wote tumeona pira iliyopigwa kati ya Tanzania Prisons na Young African. Ilikuwa ni chupu chupu tu, Mungu hakuwa ubazi wao, lakini ukiangalia namba na kila kitu unaona kabisa vijana wana uwezo mkubwa sana. Tunategemea hili, hata mchezo wa uliochezwa Mbeya na Simba, lile goli ukiliangalia mwisho kabisa huko. Kwa hiyo yanafanana fanana. Kwa hiyo tunaamini kabisa motivation, hawa vijana wakipata motivation wana athari kubwa sana. Kwa hiyo this time tukasema wanakwenda kucheza tarehe 30 hapa Dar es Salaam, na jana tulikuwa kambini kwao kule wakijiandaa vizuri sana kwa mazoezi mbalimbali, na sisi tukawaambia mkurugenzi mtendaji mkuu wetu Bwana Salah Said Mohamed akasema kwamba hawa vijana kwa juhudi wanayoifanya na maandalizi wanayoyafanya tusiwachoke. Mara hii tuhakikishe kwamba tunawatia nguvu zaidi ili waweze kufanya juhudi zaidi na ikiwezekana watoke kidedea kwa kumpasua mtu hapa Uwanja wa Taifa. Kwa hiyo yeye akasema kwamba kwa nini tusiwape milioni 30 wakishinda? Tanzania Prisons ikiweza kuishinda Simba na uwezo huo wanao, kwa sababu wameonyesha michezo mingi na michezo mingine ya nyuma wameonyesha hivyo. Kwa hiyo atakapoweza kushinda game inayofuata hii, basi CEO wetu Bwana Salah Said Mohamed amesema kwamba wapate milioni 30. Lakini ikitokea bahati mbaya wakienda draw, basi wapate kivuja jasho ingalau milioni 10. Kwa hiyo yeye amesema litakuwa jambo zuri sana tukifanya hivyo, na tutaongeza ushindani katika ligi yetu hii na kuwafanya wao wawe na hamasa zaidi Ukitoa zawadi ya milioni 30 vijana wanaweza wakapambana, lakini pia hata wakitoka draw basi wapate angalau milioni 10. Na pia tunaandaa maandalizi mazuri kuweza kufanya hivyo na kuweza kucheza kiushindani ili kuweza kushinda mechi dhidi yao na Simba. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na tunaamini kabisa wataweza kufanya vizuri na tunaweza tukapata matokeo ili timu yetu iweze kupanda juu, lakini kama nilivyosema awali, soka la ujumla likaenda juu pia.
Habari za mchana. Kwa majina naitwa Ajabu Adamu Kifukwe. Hapa kidogo MC ameweza kutabaisha kwamba ni mgeni. Ya kwenye football sio mgeni, lakini kwa ligi hii inaweza mgeni kidogo. Nilikuwepo before Tanzania Prison kama katibu wa Tanzania Prison kuanzia 2018 mpaka mwaka juzi, lakini sasa nimerudi tena kwa awamu nyingine kama katibu wa Tanzania Prison na wiki kama 2.5 tangia nimeingia. Kikubwa ni washukuru kwanza nyie waandishi wa habari, uwepo wenu kwa kiwanda chetu cha mpira. Tunaamini nyie ni sehemu kubwa sana ya kuweza kutangaza mpira wetu mpaka kufikisha hapa ulipo. Lakini cha pili, naweza kushukuru sana kampuni yetu pendwa ya Silent Ocean kwa udhamini wao mkubwa sana kwa Tanzania Prisons. Kile wanachokifanya kwetu sio ahadi tu ambayo wanatangaza mbele yenu, lakini pale inapotokea kweli tumetimiza kile tulichokiahidi, tunakipata kwa wakati bila tatizo lolote, na kinafika kwa muda sahihi na kinaenda sehemu sahihi kama ilivyokuwa imekusudiwa. Kinatuongezea chachu ya kupambana sisi kama viongozi na pia kwa wachezaji, lakini benchi la ufundi. Ukiangalia wanavyoenda kufanya mechi zozote, sisi kama timu kupitia jeshi letu kama wenye timu, lakini viongozi tunajipanga namna gani ya kukabiliana na mechi, lakini unapata support nyingine ya motisha kutoka kwa wadhamini wetu bora zaidi, wadhamini wetu ambao ni motisha kubwa kwetu, wanasaidia sana namna gani tuweze kupushi pale tulipokuwepo na kwenda juu zaidi. Tumeangalia msimu wa ligi ulivyo na mechi zilivyokuwepo. Sisi kama Tanzania Prison tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri kwa mechi iliyopo mbele yetu. Na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kupokea motisha iliyotangazwa na mdhamini wetu. Hakuna asiyependa motisha kama hiyo. Sisi tunaipenda sana, tunaitaka sana na tuna imani kwamba kwa maandalizi tunaenda kuyafanya, Mungu asaidie tupate upendo wetu tuweze kuipata kwa wakati, tutaipata. Na kuhusu maandalizi ya kikosi, ndio maana tulikuja mapema, tulipomaliza mechi yetu ya dabi ya Mbeya, tulikuja mapema sana ili tuweze kufika Dar es Salaam, tuweze kujiandaa vyema ili tuweze kupambana na Simba. Wadhamini sisi tunaahidi kwamba sisi tumejiandaa, tunajiandaa vizuri na Simba, Yanga na timu zingine. Sio kwamba kufungika Dar es Salaam haziwezekani wala kucheza nazo haziwezekani, na kufungika zinaweza kufungika popote pale. Tumecheza na hizi timu kwa historia ya miaka niliyokuwepo mimi na Simba, Yanga tumetoa nao sare sana, wengine na kuwafunga. Kama sikosei, tangia nimeingia mimi Prisons, Yanga kanifunga mara mbili, lakini zingine zote nilikuwa nampiga yeye anachomoa dakika za mwisho. Ya kwanza inifunga Uhuru, nakumbuka ilikuwa goli dhidi ya Makambo 2-1, lakini mechi ya pili ya mwisho kama Yanga alifunga Iringa, tulivyohamishwa uwanja wa Iringa dakika ya 4. Lakini upande wa Simba, Simba ile tu wenyewe ile ambayo ilikuwa na Simba kweli kama kina Miquissone, lakini tulitoa nao sare pale sawazisha, japo sisi tulikuwa pungufu. Sembuse ya saizi kwa sisi tumejiandaa kwenda kupambana. Tunaheshimu kwamba Simba ni timu kubwa, hatukatai Simba ni timu kubwa, lakini Prison pia ni timu kubwa. Ukitamka timu ambazo zimechukua ubingwa nchi hii, basi hata sisi tumo kwa hata kuwakilisha nchi na sisi tumewakilisha. Tumejiandaa vya kutosha. Wadhamini tunaahidi kwamba tunaenda kupambana pale mnapotoa sehemu sahihi. Sehemu sahihi kabisa kwamba wachezaji wapo, viongozi tupo, tunaenda kupambania timu yetu iweze kuibuka na ushindi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru. Kwanza nashukuru kwa uwepo wenu ninyi nyote mliohudhuria hii hafla. Tunawashukuru kwa sababu kama alivyosema kiongozi, kwa tunawategemea sana katika kusogeza mpira wetu wa Tanzania. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi kama wachezaji tumekuja hapa Mbeya, tumemaliza michezo yetu miwili, tumecheza Mbeya kati ya Dodoma na Mbeya City tumecheza, tumemaliza. Tumewahi kuja huku kwa sababu moja, ili kuiwahi hii mechi inayofuata mbele yetu. Kama wadhamini wetu Silent Ocean pamoja na wakishirikiana na Cargo, sisi wanatupa ushirikiano mkubwa sana, na uzuri wake kile wanachokiahidi huwa wanatekeleza tena kwa wakati kama alivyosema kiongozi, na kinasaidia sana kupush pale tunapofeli. Na kwa ujumla sisi tunawaahidi na nafikiri wanatujua, hata hao tunaenda kucheza nao wanatujua vile vile. Mpira uliochezwa mechi na Yanga nafikiri unaweza kuwa kidogo zaidi ya huu unaofuata. Kwa hiyo tunawaahidi kuwa itakuwa ni mara mbili ya pale. Bahati mbaya mechi ya Yanga vijana walijituma kadri ya uwezo wao, lakini haikuwa bahati kwetu. Lakini inayofuata hii, kwa sababu hatujawahi kuja mara zote tukaja Dar es Salaam tukapoteza mechi zote. Mara nyingi sana moja inaweza kapotea, lakini moja tukampata. Kwa vyovyote vile tunawaahidi sisi tutaendelea kupambana na tutapambana mwanzo mwisho. Na ninachoshukuru kwa mpo nasi karibu muda wote tunapokuwa na shida, mnawasiliana na viongozi, mnatekeleza vizuri na kila kitu kinaenda kwa wakati. Hata wachezaji wanafarijika sana, na ndio maana wanajituma. Na nafikiri tuwaahidi tena, narudia tena, tunawaahidi kuwa kinachofuata kinafurahisha.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.